Ikhwata al-iman, unwani ya khutba yetu ya leo inasema sifa miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Ikiwa hii ni maudhui ambayo tuliwahi kuzungumza Ijumaa ya juzi kama sikukosea, Ijumaa iliyopita, kisha hiyo ya tatu yake, tukieleza baadhi ya sifa zilizokuja katika Qur'ani tukufu zikieleza watu ambao ni wa peponi namna walivyo hapa duniani, wana sifa gani ambazo wamejipamba nazo. Hii ni baada ya kuona ya kwamba kila mmoja anayefanya ibada ya aina yoyote malengo yake aitaka pepo. Tukachorewa ramani mapo na sheria yetu tukufu ya Kiislamu kwenye kitabu kitukufu cha Qur'ani sifa hizi ili tupate kuwa nazo. Walillahi alhamd, khutba tulisimamia kwenye aya ya mwisho ya suratu Ali Imran, na insha Allah tutaanzia pale tulipopaacha tukamilishe pale ambapo tumebakisha. Baada ya Mungu kueleza wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha utokao kwa Mola wenu. Kisha katuambia wa jannatin, kimbilieni na pepo vile vile, ardhuha as-samawati wal ardh, upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa pepo hii kwa wale ambao ni wacha Mungu. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya ashabul janna ni kwamba wao ni wacha Mungu. Kisha aya ikaeleza sifa zilizofuatia mpaka Mungu aliposema wa idha fa'alu fahisha, ikiwa ndio sifa tuliosimamia nayo. Wa idha fa'alu fahisha, watu wa peponi ndugu zangu ni wale wanapofanya machafu ya aina yoyote, au dhalamu anfusahum, ama wakadhulumu nafsi zao, wakifanya maasi au wakadhulumu nafsi zao. Watu wa peponi sifa zao wanapofanya hayo, Mungu asema dhakarullaha, humkumbuka Mungu, wakamtaja Mola wao moja kwa moja. Yani wakianza tu kufanya lile jambo la maasi au wakadhulumu nafsi zao, wakija wakikumbuka wao wenyewe ama kwa kukumbushwa. Manake waweza ukakumbuka mwenyewe ukapiga a'udhu billahi minash shaitani rajim, nafanya nini mimi? Ama ukakumbushwa, Shekhe, afa ndugu yangu, mbona wafanya hivyo bana, makosa haya, ittaqillaha, ukaregea nyuma. Dhakarullaha, humkumbuka Mungu kwa yale aliyoyaandaa kwa wenye kumuasi. Wakaikumbuka adhabu ya kaburi, wakakumbuka adhabu ya moto, wakakumbuka adhabu zote ambazo Mungu ameziandaa kwa wenye kumuasi. Wakikumbuka hilo, wakishakujua kwamba haya ninayoyafanya yatanipelekea kupata adhabu fulani, wanaregea nyuma. Dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim, wakataka msamaha kwa madhambi waliokuwa wakiyafanya. Astaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani anayesamehe madhambi zaidi ya Allah? Hakuna, ni yeye peke yake, na kila mmoja ana yake, kuanzia khatibu mpaka aliyekaa kusikiliza khutba. Ni stara ya Mungu tu. Lao wasema ngoja niondoe kiasi hapa, tutakimbiana. Utasikia hata wewe pia, mimi pia binadamu sifai kukosa. Kila mmoja ana yake. Kwa hivyo ni stara tu Mungu hii ametuwekea ili tukifika kesho siku ya Kiyama atulipe kwa mujibu wa yale tuliyoyafanya. Kwa hivyo lazima Tunapofanya hayo madhambi ambayo kila mmoja yayafanya, tukumbuke Mwenyezi Mungu ameandaa adhabu kali na tulete istighfar mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo sifa za watu wa peponi. Kisha Mungu kafunga aya kwa kusema ulaika jazaohum, hakika hao tuliowataja malipo yao maghfiratun min rabbihim. Hili la kwanza, wanapata maghfira yatokayo kwa Mola wao, wanapewa msamaha. Wa jannatun, mahallu shahid, wa jannatun, na wanalipwa pepo ambayo tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake mito. Khalidina fiha, watakaa ndani humo milele. Wa ni'ma ajrul amilin, na ni malipo mazuri kwa watu wenye kufanya mambo kama haya kwa kulipa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma ja'alna minhum. Hizi ni aya ambazo zilikuwa ni mwanzo wa hii khutba tulipoianza kwenye wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Sifa nyingine zikaja katika sura tofauti na hii ya Ali Imran ambayo ni Suratul Mu'minun. Anapokea Imamu al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala min hadithi Anas, vile vile Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu marfu'an wa mawqufa, vile vile Ka'b al-Ahbar na Abu al-Aliya na Mujahid. Hawa wote wamepokea riwaya hii. Inasema lamma khalaqa Allahu al-janna, Mungu alipoiumba pepo akaiseti inavyotakiwa, yani pepo kutengenezwa kisawasawa, si flati wala si BNB wala si cottage. Akasema nataka nichukue cottage na family, kuna cottage moja wazimu hiyo. Hakuna wazimu, hakuna lolote. Hatujaona sisi, hatujaona kitu Sheikh. Hebu tufanyeni bidii ya kumfanyia mema Mola wetu analotuambia, ili tukaone kule, ndo tutajua kwamba kweli kuna mazuri haya ya duniani ilikuwa tukipoteza wakati tu. Riwaya inasema Mungu alipoiumba pepo, qala laha, aliiambia pepo Mungu, takallami, zungumza, zungumza, nakupa amri. Faqalat, pepo ikajibu. Sasa pepo ina hadithi yenyewe watu watakaoingia kwake. Ikamwambia Mwenyezi Mungu, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu wale ambao ni waumini. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya watu wa peponi ni waumini, kama ilivyokuja kwenye Ali Imran, uiddat lilmuttaqina, wacha Mungu, waumini wa kikweli kweli, si wale wa kukoma kwenye la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Waumini wenye kuamini inavyotakiwa kuamini, kwa kuyafanya ambayo ni mema na kuyawacha ambayo ni maovu. Kwa hivyo qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu wale ambao ni waumini. Tayib, man humul mu'minun, ni kina nani? Pepo ikasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao katika swala zao wanakuwa wanyenyekevu. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, al-khushu'u fil qalbi, al-khushu'u fil qalbi. Vile vile Ibrahimu an-Nakhai kasema maneno haya. Al-Hasan al-Basri naye kasema khushu'uhum, unyenyekevu wao hao waumini, fi qulubihim, ni katika nyoyo zao, kwa sababu unyenyekevu pahali pake kwenye moyo, kama ambavyo nia pahali pake kwenye moyo. Mungu hakuweka unyenyekevu au ile khushu' kuiweka kwenye viungo kwamba yaonekana ukifanya kitendo fulani hii huhisabika kwamba ni khushu. La, Alkhushu'u khushu'ul qalbi, katika moyo ni amri wamepewa na Mola wao. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, simameni mbele ya Mola wenu mukiwa na khushu'i ya hali ya juu. Mmoja aliulizwa, vipi ukiwa kwenye sala ndugu yangu, hebu tueleze. Kaeleza kasema, mimi nikiwa kwenye sala na imagine kwamba Al-Kaaba iko mbele na mauti nyuma, pepo kulia, moto kushoto, ile sirat kwenye miguu, na Mungu namweka yuko juu anitazama. Kisha sasa naacha dunia na vilivyomo na waliomo. My friend, hilo ni bonge la khushu ambalo halina mfano. Yani akishapiga takbiratul ihram, Allahu akbar, hakumbuki vilivyomo duniani wala waliomo duniani, hakumbuki. Kisha sema natimiza rukui na sijida zake na swala inavyotakiwa, na nikitoa salamu nakaa kando msikitini nikalia nikiwa na hofu, sijui Allah amekubali swala au ameregesha. Hiyo ni khushu ambayo waliokuwa nayo wema waliotangulia. Hata kama hatuwafikii basi angalau tuanze angalau na sisi kidogo kidogo. Manake hii khushui kwa maisha haya na hii dunia ya leo na hizi imani zetu, sio yatakiwa mtu afanye kazi kikweli kweli. Yani ukipiga takbiratul ihram eti dunia hakuna akilini, my friend, wachu enda marikiti na wako kwenye swala hapa, wakaenda marikiti na tuktuk wakazunguka, wenye kununua ration wakanunua, wenye kununua vitoweo wakanunua, akaregea. Haya, kama ni mwanamke akaenda marikiti, kama ni marobo na mapambo yake akanunua, akazunguka yeye akitoa salamu. Hata mwingine mara nyingine mwanadamu ukiulizwa, huyu imamu alitusalisha isha, raka ya kwanza nsoma sura gani? Huwezi kujua. Na pengine nsoma sura ambayo ni maarufu kwa kila mmoja. Pengine unasema sijui, unajua mimi sikuhifadhi, amesoma kulu wallahu, hujui pia. Ulikuwa huko. Si kwamba ati wewe si hafidh, hapana. Ulikuwa huko, uko kwengine wewe. Ndio swala zetu hizi. Mwenyezi Mungu atustiri na atupe nyoyo zenye khushu'i. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya watu wa peponi, alladhina hum fi salatihim khashi'una. Na tumesema khushu'i iko wapi? Iko kwenye moyo. Ndio Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alipomuona yule mmoja ameinamisha shingo yake, manake tunao sisi khushu'i zetu sisi huweka kwamba ziko kwenye shingo na kwenye miili yetu. Kampata mtu asali na hii shingo imekaa upande kabisa hivi, amemianguka hivi. Na wengine sasa huongeza na chumvi akawa, yani manake, yani ile swala imemgusa sana moyo. Sasa Umar alimuona bwana mmoja ameweka shingo upande, ameinamisha, akamwambia ya sahibu raqaba, mzee wa shingo, irfa raqabataka bwana, inua hiyo shingo msikitini hapo. Laysa alkhushu'u fi riqabi, khushu'u si katika shingo baba, innamal khushu'u fil qulubi. Ndio usome unavyozungumza na ucha Mungu na wacha Mungu waliokuwa wakati wa mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usisikitike kusimama kwenye sala na ikawa wasimama na mabega pengine. Hii si khushui hiyo Sheikh. Khushui kwenye nini? Kwenye moyo. Kuwa na khushui katika moyo wako, swala ikubaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuingie katika sifa za watu wa peponi, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sifa nyingine Mungu kaendelea kusema, ikiwa inaambiwa pepo imeambiwa zungumza, sasa inazungumza, inasema walladhina hum anil laghwi mu'ridhun, na watu wa peponi ni wale ambao Huwapati kwenye mambo ya upuzi, huwezi kuwapata. Si kwenye mazungumzo yao, hawazungumzi upuzi, hawazungumzi ambayo hayana kheri na faida katika dunia yao wala akhera yao, wala hawayafanyi mambo ambayo hayana faida katika dunia yao wala akhera yao. Hawa ndio watu wa peponi. Anil laghwi mu'ridhun, jambo lolote la upuzi, watu wa peponi sifa hii huwezi kuwapata nayo. Sasa ikiwa hawapatikani kwenye upuzi wa vitendo, mambo ya upuzi si haramu, ni upuzi, mambo ambayo hayana faida huwapati, utawapata kwenye haramu? Ha? Huwezi kuwapata. Mtu hapatikani kwenye la upuzi, ni jambo halikuharamishwa lakini ni upuzi. Mtu akisawasawa hafanyi hivi. Sasa watu wa peponi huwapati kwenye upuzi. Suala, utawapata kwenye haramu? Huwapati kwenye haramu, mimbabi aula. Sasa anil laghwi mu'ridhun, wanaweka upuzi kando. Sasa wewe uliyekaa hapo jaza mwenyewe, ni upuzi gani ambao sisi tunao na tunaendelea nao, ili utajijua kisha, kwa huu upuzi ninaofanya niko kwenye sifa za watu wa peponi au siko? Bali liinsanu ala nafsihi basira. Lakini watu wa peponi anil laghwi mu'ridhun. Kisha sifa nyingine, walladhina hum lizakati fa'ilun, ni wale ambao zaka zao wanatimiza kwa wakati na kwa namna Mungu alivyowapangia. Zaka ilivyowekwa na malengo ya zaka na namna ya kutoa zaka, si kupigisha watu foleni za shilingi 500 500. Sio zaka hizi. Watu wa peponi sifa zao hawatoi zaka hizo, ya kwamba pigeni foleni hapa, haya 200 200, 500 500, 1000 1000. Hapana. Walladhina hum lizakati fa'ilun, zaka atakazo Mungu. Zipi? Apewe mtu zaka leo mwaka huu, mwaka ujao atoe yeye zaka. Sikumpa mtu zaka mwaka huu shilingi 1000, akaenda dukani akanunua unga sima na sukari kilo na unga wa ngano na mchele nusu, kisha akaenda sokoni akachukua tomato mbili tatu pale, akala usubuhi vizuri na mtana na usiku, siku ya pili utoze mato ni ule ule. Sio zaka hizo. Tumefahamiana eh? Walladhina hum lizakati fa'ilun, zaka zinazotakiwa. Hao ndio watu wa peponi. Sifa yao nyingine, Suratul Mu'minun inasema walladhina hum lifurujihim hafidhun. Na watu wa peponi sifa yao ni wale ambao tupu zao wanazihifadhi, wanahifadhi tupu zao kutokamana na maasi yote yanayofungamana na tupu, na maasi yote ambayo yanapelekea tupu ya mtu kufanya kazi. Kwa sababu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Ad-Da'u wad-Dawa ana kitabu anakiita Ugonjwa na Tiba Yake, akataja miongoni mwa maradhi ni maradhi ya mtu kufanya maasi ya zinaa na mengineyo. Akasema sasa ukitaka tiba ya maradhi haya lazima uwe utainamisha macho yako, ghadhul basar. Kivipi? Akasema ni Mungu asema, qul lilmu'minina, waambie waumini wa kiume wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Sasa Ibn al-Qayyim asema, tizama aya Mungu alivyozungumza, qul lilmu'minina, waambie waumini wa kiume wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao. Suala, mbona katanguliza kuinamisha macho kisha ndiyo kuhifadhi tupu? Asema huku kuinamisha macho ndiyo dawa ya kuhifadhi tupu. Kivipi? Akatoa maneno pale marefu sana akafahamisha. Sema kullu alhawadith mabdaha minan nadhari, machafu yote yaliyoenea uanzilishi wake ni mtu kuona mwanzo. Ukisha kuona sasa, ndio sasa viungo vingine vichukue hatua. Hata haya ya masala ya zinaa na mengineo, hakuna mtu anayeinuka usubuhi tu sasa mimi leo nitatafuta mwanamke.
Alimuona amevaa vibaya, mwili wake ulivyo. Sasa yale macho yakapeleka salamu kwa moyo. Kuna habari huku mwanamke fulani shepu yake iko hivi. Moyo ukipelekewa salamu na akili, sasa moyo na akili zapeleka salamu kwenye uchi. Nadhani umemuona fulani, uchi ndio itikie nimemuona. Tufahamiana vizuri Waislamu. Hukurupuki tu enda kutafuta mwanamke, hapana. Kullu alhawadith mabdaha minan nadhari. Na wewe mzazi utakubali hili. Kwa nini mzazi hataki kufanya mambo maovu mbele ya mwanawe? Ili asifanyeje? Ha? Ili asimuone. Kama ni mvutaji sigara hataki mwanae muone. Kama ni afanye jambo lolote la maasi, kila kitakufanya za kuwatoa kiujanja, nendeni mkacheze. Ajua kimaumbile mtu hufanyi jambo mpaka kwanza uone. Kwa hivyo Mungu akisema walladhina hum lifurujihim hafidhun, watu wa peponi ni wale ambao wanahifadhi tupu zao, ni kwamba na yale yanayopelekea tupu kufanya kazi pia wanajitenga nayo, hawajishughulishi mambo ya kuangalia wanawake, mambo ya kuangalia wenye kucheza viuno kwenye TikTok, mambo ya kuangalia waliojiposti. Manake ukimuona yule mwanamke kwenye TikTok na kwenye Instagram namna alivyojipamba, ndio pale utasikia mtu akwambia njoo inbox. Mbona kabla hujamuona hukumwambia? Sijui mwanaelewa Waislamu. Sasa kule kufuatilizia, nipe namba yako, waishi wapi, wazazi wako ni kina nani, ni macho yameanza kuona kwanza. Na watu wa peponi hawana sifa hiyo. Walladhina hum lifurujihim hafidhuna illa istithna illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, ama wale ambao ni watumwa wao wamewamiliki. Kwa hawa wawili tupu zao hawahifadhi, na hakuna kuhifadhi tupu kwa mkeo, hakuna hiyo. Au ma malakat aymanuhum, kwa hawa wawili Mungu asema fa innahum ghairu malumin, hawatolaumiwa watakapotumia tupu zao kwa mpangilio aliouweka Mungu katika dini yake tukufu ya Kiislamu. Famani bitagha waraa dhalika, atakayetumia tupu yake kinyume na hivi tulivyoeleza. Hivi vipi? Kwa mkewe au kwa mtumwa? Na watumwa hakuna. Kwa hivyo hapa usiseme dada wa kazi pia, dada wa kazi hausiki, huwa ameandikwa kazi. Mtumwa ni yule kwenye vita wameshikwa mateka pale, ikawa ni milki yako, huyu ndio unaweza ukalala naye. Si wafanyaji kazi jamani, taratibuni, ona watu wametoa mato, hawaingii wale wafanyaji kazi wa nyumbani. Haa. Famani bitagha waraa dhalik, atakayetumia tupu yake kinyume na wawili, mke au ma malakat aymanuhum, basi faulaika humul aadun, hao ndio wenye kuvuka mipaka. Ukiitoa tupu yako kwa hawa wawili ukaipeleka kwingine kwa njia yoyote ile, Mungu asema faulaika humul aadun, hawa ndio wenye kuvuka mipaka. Hapa Imamu al-Baghawi kama sikukosea kasema wanaingia wenye kujitoa manii kwa mkono, istimna, lugha ambayo ni maarufu, kujipule wanavyosema wenyewe, anaingia huyu mtu. Kwa hivyo mwenye tabia hii hana sifa za watu wa peponi. Limadha? Kwa sababu ametumia tupu yake kinyume na Mungu alivyoweka. Famani ibtagha waraa dhalika. Sasa wataka kaoe baba, shida iko wapi? Oa tu. Chebelecho shekhe wangu Bahero juzi katika kipindi kimoja aliulizwa vipi hukmu ya mtu mwenye kujitoa manii kwa mkono kwa sabuni yafaa? Akasema na akatafute mke asitumalizie sabuni.
Asema tuatieni sabuni tuogee kabisa tena. Na huu ni ugonjwa uko katika mujtama, na ina sababu zake. Miongoni mwa sababu ni hizo ma social media, mambo maovu maovu, watu hawachegui ya kuangalia, mtu huangalia tu, zile ghariza zikampanda mtu, matamanio, akatoka kwenye laini. Haya, ametoka kwenye laini sasa, shahawa zimempanda, amekumbuka Mungu asema mtu aoe, akienda kuoa ambiwa weka 500,000 hapo, tafanyaje? Ende choni. Hii ndio tabu. Yaani kila mmoja achangia katika umma huu wa Kiislamu kuenea maasi kila upande. 500,000 hapo, mahari, kuna na begi, kuna na nini. Kuna mmoja juzi hivi leo ndio harusi yake, kama siku 5 hivi amekwenda kupeleka maneno, watu wake wakaenda wakakaa pale wakazungumza. Walipoondoka wakaambiwa haya, lipieni jamvi. Jamvi, jamvi la nini? Jamvi mlokalia. Yaani hili jamvi mlokalia mpaka mazungumzo yakafanyika, latakiwa kulipwa shilingi ngapi? 1,500. Bwana harusi akazitoa. Sasa wakati watoka waenda zao, akaambiwa subiri, bado bado, watakiwa wewe ununue kreti ya soda. Ya nini? Kwa sababu umetuchokesha, tumesema, tumezungumza sana hapa sisi, harusi itakuwa vipi? Sasa huwezi kuondoka hivi hivi. Basi akatajiwa orodha, harusi bado jue. Hiyo si mambo kwamba ni mahari, hiyo ni kwamba leo umeleta watu, tumezungumza tu. Alafu hapa kuna maziwa ya mtoto, mtoto sijamzaa, nishaambiwa ninunue maziwa. Kuna maziwa ya mtoto, kuna kikoi cha babu, tumbaku ya nyanya. Na ukiambiwa tumbaku, usiende ukanunua tumbaku shilingi, tumbaku toa pesa ni 10,000, 15,000 ndio tumbaku. Sasa lazima watu watakwenda choni na sabuni zitakwisha. Ndio kuna baadhi ya maduka ukienda ukisema nataka sabuni, amboa zimekuisha. Kwa sababu haya ya masala ya watu kutohifadhi tupu zao. Na hii si sifa ya watu wa peponi. Faman ibtagha waraa dhalika, atakayetumia tupu yake kinyume na haya tulioeleza, faulaika humul aadun, hao ndio wenye kukeuka mipaka. Kisha ikaja sifa mbili za mwisho, Mungu kasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Na miongoni mwa sifa za watu wa peponi ni wale ambao amana zao na ahadi zao wanachunga. Akitoa ahadi ni wakati fulani fulani anatekeleza, nikopeshe nitaregesha, na kama hakuregesha, afwan bana, kidogo nimeshikika, hakadha. Amepewa amana ifikishe kwa fulani, afikishe. Imamu Saadi asema aya hii inakusanya amana ya aina mbili, amana za Mungu na amana za wanadamu. Amana za Mungu nini? Imekuja katika Suratul Ahzab, inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal, yani zile takalif, ibadati zile ambazo Mungu ametukalifisha nazo, ile ni amana. Sasa ina maana asiye swali swala tano, huyo amekeuka amana na si katika watu wenye sifa za peponi. Tena ameacha amana ambayo ni ya Mola wake. Umepewa amana wewe swali, umepewa ni amana wewe ufunge, ukatizie hula tu usingizia mimi ni mgonjwa, kichwa kimepasuka, maguu ni vava, maguu sijui amefanyaje, tumbo langu lina gesi, daktari anasema sketi ina njaa. Mungu yajua ni mkweli au ni mrongo. Hizi ni amana za Mwenyezi Mungu. Kisha kuna amana za wanadamu ambazo umekabidhiwa, kila aina ya amana. Miongoni mwa amana vile vile ni wale wanawake tuliowatukua misikitini, ukapiga kabiltu kubwa na spika mpaka zitakataka kupasuka, kabiltu nikaha wazawajaha, ni amana mjomba hiyo. Wewe upiga kelele za kabiltu tu. Hii amana umepewa, lazima uishi nao vizuri. Na imetokea khalas, sasa riski imekwisha, iregeshe kwao. Jamani, nimewaletea mwana wenu huyu, kweli nilimtukua hapa, Tumekaa alhamdulillah, lakini imefikia pahali sasa imekuwa hatuwezi tena kukaa pamoja. Kwa hivyo nimewaletea amana yenu, sio mtoe saa 8 za usiku na makonde tena, usije hapa nakwambia mimi. Sasa ni amana gani hiyo? Na huku unaambiwa sifa za watu wa peponi, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim raun, wanazichunga. Sifa ya mwisho, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na watu wa peponi ni wale ambao swala zao wanazihifadhi kwa kuswali kwa jamaa, kwa kuswali kwa wakati. Tizama, ameanza na swala, kafunga na swala. Kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sifa yao kwanza ni wanyenyekevu kwenye swala, kisha ni watekelezaji wa swala. Lazima uwe na mawili. Huwezi kuwa mnyenyekevu katika swala na swala zako za kona kona, na huwezi huku kawa waswali vipindi vitano lakini wewe huna unyenyekevu, huna khushu', pia huingii katika hizi sifa. Lazima uwe ni wakati wa swala kwa wakati unaswali, na unaswali swala aitakayo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waswali fajri kwa wakati, adhuhuri waswali kwa wakati, asri waswali kwa wakati, maisha yako yote. Ile kupitikiwa kiubinadamu iko, lakini hapa shekhe, kwenye hili tu tutatoka namba nyingine kubwa sana. Lau hapa Mungu sasa hivi asema hapa ningeomba fulani na fulani wabakie, waliobakia wote watoke, hawa hawamo. Tutatoka wengi shekhe, kwenye tu swala kuhifadhi. Kuhifadhi swala ni kwamba sasa ni fajri fajri, sahihi ni dhuhuri ni dhuhuri, sio dhuhuri uswaliwa alasiri, alasiri kaswaliwa magharibi. Ama adhana ziadhiniwe uziwache zipite kwa nafahamu zako, hukulala nafahamu zako. Allahu akbar, Allahu akbar. Ni alasiri kumbe, kumbe ushajua ni alasiri, hatoki pale alipo. Lete hiyo, lete hivyo, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu. Huswaliwa kumbe, su wate hizo kazi, hatoki bado. Tumalize, salamu alaikum. Kushaswaliwa. Sasa wewe mvipi shekhe? Wewe kumbe wakumbuka na Mungu akakutia ilhamu hiyo, lakini si ule wa kuswali. Akaketi mpaka watu kutoka msikitini, ashamaliza kazi zake. Subhanallah, time zaenda 11. Leta mswala tuswali. Hizo swala za kumteza Mungu shere bwana. Hakuna swala hizo bwana. Swala ni kwamba ni wakati, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Allah mwisho asema ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi nini? Majumba, pesa, nini haswa, nini yani watarithi nini? Ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi, hao tuliowataja mwanzo kuanzia kad aflaha almu'minun mpaka hapa walladhina hum ala salawatihim muhafidhun. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allahumma ja'alna minhum. Hawa ndio watakaorithi tena pepo ya Firdaus ambayo ndiyo pepo namba ya kwanza. Hum fiha khalidun, watakaa humo milele. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume anasema unzilat alayya ashru ayatin, nimeteremshiwa mimi aya 10. Man atammahunna dakhala aljanna, atakayezitimiza hizo aya 10 huyu ataingia peponi. Kisha Mtume kazisoma kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un mpaka mwisho wa aya ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.